Kwa jina naitwa Dafroza Richard, nimetokea Kigoma ila kwa saizi nakaa Shinyanga.
Umetoka Kigoma?
Nazaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya mpya ya Buhigwe.
Ndio.
Nimesimama hapa nikimshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda kwa ajili ya maisha yangu.
Aha.
Mimi katika kuolewa kwangu nilibahatika kupata kizazi, nikawa nimebeba mimba, nikajifungua mtoto wa kwanza salama, akafariki ana miezi 7.
Ndio. Akiwa na miezi 7. Aha.
Nikasema Mungu labda atanipa tena.
Ndio.
Nikabeba mimba ya pili, nikaenda kujifungua, ikashindikana, nikafanyia operation, yule mtoto akafariki na siku 4.
Ah. Aha.
Nikakaa nikasema sikati tamaa. Nikabeba mimba tena ya mara ya tatu,
Aha.
nikaenda hospitali kujifungua kama kawaida, ikashindikana, nikajifungua kwa operation, nikabahatisha kupata mtoto mmoja wa kiume.
Aha.
Nikamshukuru Mungu. Nimetoka hapo nikasema situmii hata uzazi wa mpango. Nikabeba mimba tena, nikajifungua mtoto wa kike ambaye kwa sasa yuko hai. Nikamshukuru Mungu hapo. Nimekaa miaka 3, nikasema nizae tena mtoto mwingine. Nimebeba mimba hiyo mwaka juzi 2021, nikiwa natarajia kujifungua 2022 mwezi wa 4.
Ah.
Mimba imefikisha miezi 8, nikaota usiku nanyweshwa vitu na mtu, sikumjua ni nani.
Aha. Ndio.
Niliamka asubuhi nasikia tumbo limejaa na vile vitu kabisa nasikia vimekaa kooni.
Aha.
Ikabidi tumbo lianze kujaa na mtoto yumo tumboni.
Ndio.
Nikaenda hospitali, wakapiga ultrasound, wakasema mtoto alishafia tumboni. Kumbuka hapo mtoto ana miezi 8 tumboni, hajafikisha umri.
Wakasema amekufa.
Amefia tumboni. Hapo nikafanyiwa tena operation ya mara ya 4. Wakatoa mtoto amekufa, kumbe wakakuta kizazi kimepasuka pasuka pande 3. Kule hospitali nilikuwa naongezewa damu, sikujua kilichokuwa kinakunywa damu ni nini. Mara ya mwisho kabisa niliongezewa dripu 10 za damu. Nilitoka hapo nilivyozinduka, maana nilikaa ICU masaa 14.
Ndio.
Nilivyozinduka niliona daktari aliyenifanyia operation akaja na karai ameshikilia, akasema, mama, tumeona hatuwezi tukatupa kizazi chako ukiwa hujahakikisha. Kizazi chako hiki hapa, tumeona tukikichomelea kitakuletea shida kwa baadaye.
Aha.
Kwa hiyo tumeona tukitoe, maana nilikuwa nishawaambia mnifungie, maana operation ile zote mwishowe nitakufa.
Ah. Ah.
Akasema kwa hiyo tumeamua kukitoa moja kwa moja kwa vile ulikuwa umeshatuambia tufunge.
Aha.
Nikalizika, nikaona ni hali ya kawaida, nikasema Mungu asante, nitalea hawa hawa watoto.
Ndio.
Sasa mimi nikaenda nyumbani, nimeruhusiwa tu hospitali, maana mama na dada yangu mkubwa walikuwa wamekuja kuniona. Nikawa kule hospitali, mume wangu alivyosikia hivyo hakukanyaga tena hospitali.
Mmeo hakukanyaga.
Hakukanyaga tena. Ikabidi mimi mwenyewe nifanye jitihada za kufika nyumbani. Nimefika nyumbani, nimeshushwa na bodaboda, nakuta mama na dada wako nje wanalia. Nimeenda kuugulia nyumbani, zimepita siku 3, mwanaume akaoa.
Siku 3.
Zilipita tu siku 3, mwanaume akaoa mwanamke mwingine.
Aha.
Mama akawa ananifariji akasema, mwanangu jipe moyo, usipandishe presha na huo mshono mwisho utarudi hospitali. Nikakaa tu nikatulia, mama akawa ananifariji kweli. Rafiki yangu anakaa Shinyanga akaja sasa huko kijijini kwetu. Alivyokuja kijijini akasema, rafiki yangu vipi? Nikamwambia kama unavyoona, nikamhadisia. Akasema basi usife moyo, Mungu atakupa kizazi kingine.
Kama unaamini Mungu atakupa. Mimi mwenyewe mambo mengi nimefanikiwa kwa kuamini jina la Yesu.
Aha.
Nikasema ni kweli rafiki yangu. Akasema yani we kazi yako tu amini. Akaniambia twende huko kwangu ukae upumzishe mawazo. Akawa amenifungasha, nikawa nimeenda kwake huko Shinyanga. Nimekaa kwake, akawa ameniambia hivi, unaiona hii channel ya Arise and Shine?
Ah.
Yaani ukifuatilia ili Arise utafanikiwa kila kitu unachotaka, kazi yako tu ni kuamini.
Ni kuamini tu kazi yako.
Na ni kweli
Ndio.
nilivyofika tu kwake nikakuta kabisa na maisha mazuri. Yaani mpaka mimi mwenyewe nikatamani. Nikawa kila siku na mimi nafuatilia. Yeye aliniacha hapa akaenda kazini. Nikawa kila siku ukisema inua maji na mimi nainua. Ukisema kesho sijui Jumapili nikula keki ya upako na mimi nanunua biskuti dukani nainua. Ukisema inua mafuta na mimi nachukua ya nyumbani na kunywa.
Aha.
Mafuta ni ya kujipaka ila mimi nilikuwa nakunywa.
Ah.
Ndo rafiki yangu akasema, akaja akaniambia, vipi wewe unatumiaje mafuta? Nikasema mimi nachanganya na maji na kunywa. Akasema ni kujipaka. Nikasema mimi nakunywa. Ndo nikawa naendelea hivyo hivyo. Sasa ilikuwa Ijumaa ya wiki iliyopita, mimi nikiwa kwenye TV naangalia, nikiwa naliona ili zulia la kijani, nakuwa nasema hivi siku nikikanyaga ile zulia lile pale, nina imani mambo yangu yote atafanikiwa.
Ah.
Nikawa nasema hivyo hivyo. Rafiki yangu nikamwambia rafiki yangu, kwa nini usije tu tukaenda da? Na ni mara ya kwanza sisi tulikuwa hatujawahi kukanyaga hapa.
Ukasema twende.
Nikamwambia twende bwana, mimi nasukuma kwenda, nikikanyaga pale naweza nikafanikiwa. Akasema basi rafiki yangu haina shida, mimi tutaenda. Mimi mwenyewe nitaenda nitoe ushuhuda kwa mambo Mungu ambaye amenitendea. Ile natoka hivi tu dirishani, natoka hivi dirishani naenda kulipia hela, nimemaliza kukata tiketi, nikasikia tu damu zinamwagika.
Ah.
Nikasema hii ni nini? Mbona hizi? Nikaanza nikamwagika hapo hapo dirishani nilipomaliza kukata tiketi.
Damu zinaanza kuonekana. Na ulikuwa huoni siku zako.
Nilikuwa sioni siku zangu, hadi vifungashio nilivyofungasha kule hospitali nilirudi navyo nikavitupa, maana nilibaki tu kama binti ambaye hata hajawahi kuanza siku. Ikabidi niseme hii ni nini? Nikaenda nyumbani, wala mimi sikufuatilia, nasikia tu vitu vinamwagika. Nilipofika nyumbani nikaenda toilet kuangalia, nakuta kabisa nimepata siku zangu. Kwa kweli nikawa siamini.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikawa siamini. Asubuhi nikampigia rafiki yangu simu, akawa hapokei. Nikasema sasa huyu tuna safari, yeye hapokei simu. Ndio alivyopokea nikamwambia bwana fanya haraka twende, maana mimi na muujiza nimepokea. Akasema niko nakuja. Mpaka dakika hii nimeenda hata kwa dokta, tulivyofika huku nimeenda kupiga ultrasound, kizazi changu kimerudi.
Njoo. Mama, umefurahi? Umeshaona siku zako?
Nimefurahi sana mtume. Nimeziona mtume.
Kwa siku ngapi?
Nimeziona kwa siku tatu.
Mwenzio yuko wapi? Umekuja na mwenzio?
Yuko hapa.
Mwambie njoo.
Rafiki yangu Aneti kipenzi, njoo.
Haleluya! Jamani, kizazi kimerudi hakijarudi?
Is her womb back or not?
Kama hujaamini damu zilitoka, sasa angalia kwenye picha.
If you did not believe the blood came out, look at the photo.
Kuna kizazi hamna pale.
Is there a womb or not?
Kipo hakipo?
Is there the womb or not?
Tena Yesu.
Wewe ndio ulimwambia rafiki yangu fuatilia TV.
Ndio.
Wewe ni rafiki wa mzuri sana. Maana marafiki wengine angempeleka kwa waganga wa kienyeji.
Other friends would have taken her friend to a witch doctor.
Kwenye TV tu kizazi kimefanya nini?
On a television, and the woman's back.
Imerudi.
Alisema hakuna gharama, kazi yako ni kuamini tu.
Yeye aliniambia kazi yako kuamini tu utapokea. Na nikapokea.
Wewe Mungu alikutendea nini?
Mimi alinitendea, nilikuwa yani uchumi wangu ni zero kabisa, hata kula tulikuwa tunapata shida.
Hata kula mnapata shida.
Dadangu Arusha kama ameniambia nifuatilie.
Unaona hapa, huyu alimwambia huyu na huyu aliambiwa na dada yake wa wapi?
This one told her, and this one was told by her sister from Arusha.
Usinyamaze na habari njema, utaponya maisha ya watu.
Do not keep quiet with good news. You heal people's lives.
Alipokupa habari ukafanyaje?
Nilimwambia aje nilivyoenda nyumbani.
Yaani wewe kiuchumi ulikuwa chini. Dada yako akakupa habari.
Akaniambia nifuatilie. Nikamwambia mimi huwa siamini sana.
Ulikuwa uamini na wewe?
Akaniambia wewe fuatilia tu, sababu hali ilivyozidi kuwa mbaya ikabidi tu nianze kufuatilia. Nikaandika maombi 12.
Ndio.
Ulituambia tufunge, ilikuwa mwezi mmoja. Nikawa nimefunga, ilikuwa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nikapigiwa simu.
Aha. Aha.
Nilipewa mtaji mkubwa sana.
Ukapewa mtaji mkubwa sana.
Yaani sijawahi kushika hiyo hela kusema kweli.
Aha.
Nikaenda nikafanya biashara, nikajenga, nimejenga nyumba nzuri tu.
Umejenga na nyumba nzuri tu.
Ndio.
Ndio hiyo ya kwako.
Ndio. Ndio.
Hongera sana. Mtu aliyekuwa zero sasa sio zero tena.
Person who was zero now is not zero anymore.
Ni hero.
She's a hero.
Aha.
Sasa ndo hivyo, ni rafiki yangu alivyokuja nikamuelezea, nikasema nimefanya hivi na hivi na hivi, vyote ni kwa ajili ya hii madhabahu.
Ya upako.
Najiungamanisha. Mtoto wangu alikuwa ameshafukuzwa, kuna shule alikuwa anasomea. Nikaomba Mungu, nikaandika maombi apate hata wadhamini. Akapata wadhamini mpaka sasa hivi anasomeshwa.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani mtenda miujiza?
Yesu,
Na wewe umefurahi.
Nimefurahi sana.
Sasa mmeo amekukimbia kwa sababu kizazi kiliondolewa, sasa kimerudi. Sasa unatakaje?
Kimerudi. Nataka mume sahihi.
Unataka mme sahihi. Yule
Simtaki tena.
hamtaki, maana ya kumtaka. Nyosha mkono wako juu. Utapata mme sahihi na utazaa tena. Na wewe nini unataka?
ninataka biashara yangu iwe kubwa zaidi.
Biashara yako itakuwa kubwa. Kufika mwakani majira kabla hayo utakuwa na biashara kubwa sana. Nenda ukafanikiwe.